Assalamu alaikum, habari zenu. Kwa jina naitwa Warda, karibuni sana katika channel yangu. Kwa wageni naombeni msisahau kusubscribe na karibuni wote kwa ujumla. Na leo nitapenda kuonyesha ninavyopika mandi ya lamb. Ni tamu hatari. Unachotakiwa kufuata ni ufuate maelekezo na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Na unaweza ukajiuliza mandi ni nini? Mandi ni chakula fulani hivi, ni wali ambao unaweza ukaufanisha kama pilau au biriani kutokana na spices zake au kutokana na muonekano wake kwa mbali, unaweza ukafananisha kama hivyo. Lakini ni chakula fulani hivi cha Kiarabu ambacho wenyewe nyama yake wanaipika chini ya ardhi na ikitoka huku inakuwa nice and tender, unaenjoy. Lakini mimi nitaonyesha kwa njia ya kupika kwenye oven. Cha kwanza kabisa chukua ukwaju, weka maji, fikicha. Tunataka ile juice ile nzito ya ukwaju itoke, ndio tunaitaka kuweka katika nyama yetu, tupate ile flavor zote za ukwaju ndani ya nyama yetu. Kwa hiyo kama ukwaju wako mgumu, uchemshe kidogo mpaka ikishatoka ile juice, ikishalainika ndio utafikicha mpaka upate ile juice nzito, ndio utaweka na utaendelea na process kama hii yani. Then chukua tangawizi kipande, weka katika food processor yako au blender. Chukua punje za vitunguu saumu weka kama 5, chukua kochmiri weka, na pilipili manga robo kijiko cha kulia chakula, na zaatari kijiko kimoja cha chakula. Na baada ya hapo utasaga mpaka visagike hasa, yani kusibaki na chenga yoyote, visagike completely. Na kama unavyoona mchanganyiko wetu wa hizo viungo vyote vimesagika vizuri. Na baada ya hapo utaitoboa toboa nyama yako ambayo umeandaa kwa ajili ya mandi yako. Na nyama nzuri kwa mandi ambayo ili upike kwenye oven itoke vizuri, chukua nyama yenye fupa. Endapo fupa itakapopata moto itawezesha nyama yako iive kwa ndani, sehemu ile ambayo oven itachelewa kufika moto, sababu nyama kwa juu itaiva mara moja kwa sababu ndo moto unapopiga juu. Kwa fupa ndani likishapata moto ndo nyama yako itaiva vizuri mara moja na italainika na itakuwa kama sufi. Na baada ya hapo utaweka chumvi. Kama hauna chumvi utaweka all purpose seasoning. Naweka all purpose seasoning kwa sababu pia nayo ina chumvi ya kutosha, ndio maana siweki chumvi tena. Kwa kama hauna hii au kama utaweka hii usiweke tena chumvi, labda uwe umeweka saizi ndogo. Na baada ya hapo itoboe toboe tena, na ukishamaliza hapo utaiweka katika chombo chako ambacho umekiandaa kwa ajili ya kuoka. Na hakikisha umesha preheat oven lako kwa nyuzi joto 160, na baada ya hapo utaoka nyama yako kwa masaa 3. Lakini kwanza utaoka kwa lisali moja na nusu. Baada ya hapo utaitoa ikiwa tayari, ikiwa yani nice and dry juu kama unavyoona. Na baada ya hapo utaigeuza na kuirudisha tena kwenye oven kwa muda wa lisali moja na nusu. Na baada ya hapo itakuwa nyama yako itakuwa tayari, lakini inategemea how big is your nyama. Kama nyama yako kubwa sana inaweza ikachukua zaidi. Kama nyama yako ni size ndogo, yani yenye mifupa midogo, inaweza ikachukua muda mchache tu, masaa 3, kutokana na hii ukubwa hii nyama mimi nilopika leo. Kwa hiyo utaimwagia hizo spice ambayo yenye hiyo juice yake juu, na baada hapo utairudisha katika oven kwa huo muda uliobakia. Then tupike sasa wali wake, wali wa mandi. Weka mafuta, chukua vitunguu kama viwili vidogo, vikate kama unavyoona, viweke katika mafuta, mafuta yakiwa yamepata moto, na baada hapo utapika mpaka viwe brown kabisa. Na hizi ndio spice ambazo tutatumia kwenye chakula chetu. Ni bizari nyembamba kijiko kimoja cha chai, bay leaves 2, hiliki punje 3, karafuu punje 3, pilipili manga punje 3, binzari ya manjano nusu kijiko cha chai, coriander powder nusu kijiko cha chai, na mdalasini wa unga nusu kijiko cha chai. Na baada ya hapo kama unavyoona vitunguu vyetu viko tayari, vimeshabadilika rangi, vimekuwa rangi ya brown. Utavitoa kama unavyoona na kuviweka pembeni. Na baada ya hapo utatumia hivyo viungo vyetu sasa kuviweka katika yale mafuta ambayo ulokaangia vitunguu.
Unaweza ukavisaga viungo kama hupendi viungo vizima vizima katika chakula chako, unaweza hivi hivi ukavisaga, au unaweza ukatumia hata garam masala pia ni nzuri tu, ndio hizo hizo. Na baada hapo chukua ule mchele wako uliouosha na kumimina katika sufuria yako baada kama nusu dakika viungo kupatapata moto. Na baada ya hapo utakoroga na kukaanga mchele wako pia kama kwa dakika moja mpaka uone umeanza kushika chini, ndio utaanza kuweka maji ya moto ambayo ushayachemsha. Na baada ya hapo ukishaona mchele wako umeshaanza kushika chini, utachukua maji ya moto ambayo umekwishayachemsha na kuweka kwenye sufuria yako. Na baada ya hapo utawacha wali wako uive kwa muda kadhaa, inategemea na mchele gani unatumia. Na ukishakuwa tayari utachukua vitunguu ambavyo umevikaanga, utavimwagia juu ya wali wako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua zabibu kavu kama utapendelea, au unaweza ukatumia lozi ambazo ziko zile slice, zimekatwa slice, na pia utaweza ukazimwagia juu kama unapendelea. Mimi nimeweka vitunguu tu hivyo na zabibu kavu tu inatosha. Na nyama yetu pia iko tayari, na huo ndio muonekano wake. Umeona imeanza kuvuka katika fupa, kutokana na fupa yani likishapata moto nyama inaiva, kwa inavuka taratibu, kwamba inaashiria nyama yetu imeiva haswa, na kama unavyoiona muonekano wake. Kwa hiyo hiyo juisi usiimwage, ndio flavor zenyewe ziko humo humo. Ule ukwaju wote na zile spices zote ndio ziko humo humo. Kwa hiyo ipake pake kwenye nyama yako, italeta ladha nzuri zaidi wakati wa kula. Look at that. Imeiva hasa nyama. Kwa hiyo huo ndio muonekano, na inavuka vizuri katika fupa, ujue kwamba nyama yako imeiva, na wali nao pia uko tayari. Utauchanganya na baada ya hapo utapakua na kuenjoy chakula chako, the Mandi. Chakula kitamu sana, yani ni kitamu balaa. Ukipata na achari yako kama ni ya embe, ya ndimu au pilipili yako ya kukaanga, unaenjoy kabisa upishi huu. Kwa hiyo wapenzi, sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kama bado huja subscribe, kulike na kushare pia kwa marafiki, ndugu jamaa, na pia tutasikilizana tena inshallah next time inshallah. Kwaherini, muwe na siku njema.